Haijawahi kunitokezea tokea kutoka kwangu mpaka kufikia ile kufikia hivi sasa. Wando naona nimekuja simamiwa hivi na vyombo vya habari, nilikuwa sijawahi taa mwaka moja la siku moja, leo hii nazungumza. Si haba na kushukuruni.
Mkuu wa Division ya Ajira na Jinsia Sabina Rafael Daima kutoka Afisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar OCGS, wakati wa ziara ya kutembelea maeneo yanayofanyiwa udadisi huko Kikungwi ile ya Kati mkoa wa Kusini Unguja, amesema udadisi huo ni muhimu kwa wananchi, kwani utapata kujua viashiria vya watu wenye uwezo wa kufanya kazi kupata kiwango cha ajira ili serikali iweze kutatua matatizo ya ajira hapa nchini.
Utafiti huu ni wa tano kufanyika kwa hapa Zanzibar, ambao utafiti wa mwisho tulifanya mwaka 2021. Kutoka hapo tumefanya utafiti huu. Lakini pia kwamba utafiti huu ulipaswa kufanyika kila baada ya miaka 5. Lakini kutokana na umuhimu wake wa viashiria vyake, kwa sababu ni taarifa ambayo kwamba inatakiwa iwe taarifa ya mara kwa mara kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, tumeona ipo haja ya kufanya ndani ya muda mfupi ili tuweze kupata matokeo haya na iweze kuwasaidia wenzetu wapanga sera kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo utafiti huu unafanywa na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji.
Anasema changamoto inayojitokeza kwa wananchi ni kutokuwa na uelewa mdogo wa udadisi huo kutokana na utamaduni walionao, hivyo kuchukua nguvu za ziada kwa kuwaelewesha ili kujitokeza kwa kutoa taarifa sahihi, kwani taarifa hizo ni muhimu kwao kwa kuweza kutatuliwa matatizo yaliyopo katika jamii.
Yapo malengo mengi ambayo tunapata kwenye utafiti huu, lakini lengo kubwa kabisa ni kupata kile kiwango cha ajira nchini, lakini pia kujua kiwango cha ukosefu wa ajira nchini. Hayo ndo malengo makuu ya utafiti huu. Lakini vile vile kwamba mbali ya hayo tutaweza kujua watoto wanaojishughulisha na ajira nchini, kwamba wale watoto wenye miaka 5 mpaka 18, chini ya miaka 18 wanaojishughulisha kwenye shughuli za kiuchumi tutaweza kujua pia, lakini pia tutaweza kujua sekta isiyokuwa rasmi nchini ipoje. Kwa hiyo hivyo ndo lengo kubwa la utafiti.
Msimamizi wa makarani Mustafa Hassan Makame anasema lengo kuu la kusimamia udadisi huo ni kupata viashiria vinavyopatikana katika utafiti huo na kujua kama wanaohojiwa ni watu sahihi na kuweza kujua changamoto zinazojitokeza na kuweza kuzitatua.
Utafiti wowote ambao unafanyika katika sehemu yoyote, iwe katika level ya nchi au katika level ya taasisi au katika hata level ya yani level yoyote ambayo ipo ya utafiti, kunakuwa na swala zima la uratibu pamoja na usimamizi. Na kwa nini tunakuwa tunasimamia? Lengo kuu la kusimamia ni kwamba kuhakikisha kwamba kupata vile viashiria yakinifu ambavyo vinakusudiwa kupatikana katika utafiti ule. Kama unavyojua kwamba ikiwa hakuna utafiti makini, hakuna ufuatiliaji makini wa utafiti wowote, basi yawezekana ukapata viashiria ambavyo sio yakinifu. Kwa hiyo tunakuwa na taratibu ya visiting ambayo tunatembelea day to day visiting kuweza kuona wadadisi wetu wanadadisi katika njia gani, wapo katika njia sahihi na wanahoji watu sahihi.
Kwa upande wake, mjumbe wa Sheha Kikungwi Makame Rajab Juma anasema kutokana na hali ya ajira kwa vijana wao na hali ya maisha kiujumla, udadisi huo wamekuwa wakiwashajihisha wananchi kujitokeza na kutoa taarifa zao ili matatizo walionayo yaweze kutekelezwa kiurahisi zaidi.
Utafiti huu nimepokea kwa vizuri tu kutokana na changamoto zilizoko katika eneo letu. Changamoto zilizokuweko huku ni kutokana na hali zetu za kijiji, tukuseme kuhusu barabara, maji na mambo mengine kadhalika. Kwa hivyo pindi utapokuja zaidi ya mchango kama hii tunaipokea kwa ukamilifu. Utafiti huu kuhamasisha vijana, wazee wote waliozunguka ndio tunahamasisha vizuri, na ndio mpaka leo tunakwenda na huyu mjumbe kwa vizuri sana. Tuna maelewano mazuri mimi na yeye. Mimi naambia yanapokuja mambo kama haya katika shehia yetu, basi tuwe mbele Kuyatekeleza.
Ishaka Hassan Makami, mdadisi wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi, anasema jumla ya kaya 12 atazihoji ndani ya mwaka mzima. Alichokibua katika utafiti huo, watu walikuwa hawajui lengo la utafiti huo, hivyo elimu waliotoa na kutoa mashirikiano.
Mpaka sasa nashukuru kwa tangu nilipoanza kwa eneo ya Shehia Kikungwi, eneo la Barani, ni kaya 12 zilizopita. Ya leo ni kaya ya 13 miongoni mwa zile kaya za 24 ambazo zinatakiwa kuhojiwa ndani ya mwaka mzima, ambayo hii ni ya 13. Kubwa nilichokiibua katika utafiti huu ni watu kwanza kuwa waelewa, sababu walikuwa hajui kitu, hawafahamu chochote kuhusu utafiti huu. Ukienda sehemu anakuambia hiyo sensa tushahojiwa hivi na hivi, lakini sasa baada ya kukaa kueleza vizuri nini utafiti huu na lengo lake, kaelewa, akanipa ushirikiano. Kwa nashukuru kwa utakumaliza utafiti huu, maendeleo mazuri yatakuwepo.
Naye mwanakaya aliyofanyiwa utafiti huo naye alikuwa na haya ya kusema.
Nishausikiliza alivyoniulizia, nishasikia. Kwa hivyo ndo nilokuwa sijaliendeleza nitaendeleza. Yaani kukaa uzuri na kaya yangu ndani, watoto elimu ndo washasoma washamaliza. Sasa hivi kwa hivyo tunaendelea na majukumu mengine tu. Sina faida kubwa, faida yangu uchumi wangu tu, nakula na wanangu na wajukuu zangu basi. Sina rasilimali yoyote kama hii naweka hii na kama nitaweka huku au hii imeweka huku, nilichopata natumia tumboni.
Lengo la serikali ni kujua watu wenye uwezo wa kufanya kazi na wepi hawana uwezo wa kufanya kazi. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Kutoka Kikungwi, wilaya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.